Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy amekifanya leo. Hii ni habari nyingine ambayo ni nzuri kutokana na kwamba tunaelewa kabisa kwamba mtu akifanya jambo kama hili kwa kijana kama huyu sio kitu kibaya. Akiwa kama celebrity lazima aishi kama star. Bwana Harmonize ameongeza usafiri mwingine pale nyumbani kwake Konde Gang. Inamaanisha kwamba Konde Boy bwana ameamua kununua gari nyingine, na hii ni sport car, gari fulani vya kijamwezi, gari ya chini, gari ndogo, sio kwamba tena ile midungu kama the way ambavyo zile nyingine ambazo yuko nazo. Tunafahamu kwamba Harmonize yuko na Range pale, ana Range mbili nadhani kama sikosei, of course. Konde Boy ana Range Rover mbili, lakini pia yuko na Land Cruiser bwana, kwa hiyo hiyo ni tatu mpaka hapo. Alafu ana gari nyingine ile Audi convertible ambayo inafunuka juu au vipi bwana? Na sasa hivi bwana tunaona kwamba ameongeza tena gari nyingine, hii ni gari ya tano, hii ni BMW bwana, hii ni Benz BMW, gari fulani hivi ambayo na yenyewe pia inafunuka juu, sport car nzuri sana hii hapa, na hatujapata glimpse ya kuiona vizuri zaidi. Ningekutajia specification za hii gari na thamani yake ikiwezekana, lakini kitu ambacho tumekiona ni kwamba kwa haraka haraka tu kwa jinsi ambavyo tulivyoiona, kwa sababu hajaposti bado picha kuhusu gari hiyo, lakini siku zinavyozidi kwenda bwana, tutaijua tu na nitakuletea habari kamili kuhusiana na gari hiyo kwamba ni aina gani, ya mwaka gani na gharama yake ni kiasi gani. Lakini kwa hii gari ambazo zinavyofahamika kwamba BMW ambazo ni convertible zinazofunuka juu, kwa haraka haraka hii gari tukiitazama kwa watu, yeah, so point of correction ni kwamba hizi gari za ambazo ni BMW ambazo zinafunuka juu, hizi ni convertible, zinaitwa ni convertible, maana yake ni gari ambayo inafunuka juu. Hata ile Audi ambayo anamiliki Harmonize ya kijani ambayo sasa hivi ameipiga rangi imekuwa nyeusi, na yenyewe pia ni convertible kwa sababu inafunuka juu, inakuwa kibanda wazi. E bwana, hii ni sports car pia ina milango miwili tu, haina milango minne ya kubeba labda na watu nyuma, lakini of course ina siti za watu kukaa nyuma na ina leather interior, red leather interior, yani viti vyake vya ndani ni vyekundu kama unavyoona. Na gari hizi za kufunuka za BMW nyingi zinaitwaga BMW 8 Series, ambazo hii kama hii hapa inavyoonekana kwa jinsi ambavyo tukiangalia tu hizo spoiler za pembeni inaonekana kama vile ni gari ya mwaka 2023, ni gari ya mwaka jana. Kwa hiyo ni latest kabisa, sio kwamba labda ya muda ya kitambo. Na kwa price inaendaga mpaka kwa dola 97,000, dola 97,000 bwana za Kimarekani kwa kibongo bongo inacheza mpaka kwenye milioni 260 hivi za Kitanzania. Kwa hiyo inawezekana ikiwa kama hii gari, kwa sababu tumeiangalia tu hivi hivi haraka haraka kwa juu kama hivyo, mwenyewe bado hajatupigia full picture tukapata kuifuatilia, lakini kwa jinsi ambavyo inaonekana gari zinazofunuka juu za BMW tunafahamu kwamba hizi ni 8 series na gharama yake inakuwaga hivyo, ziko very steep, yani sio gari labda ya kuanzania kwamba ni kitonga, sio gari ya kila mtu kumiliki, unaelewa? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii bwana hii gari tulivyoiona ni kwamba tumepata habari za ndani kabisa kuhusiana na gari hii. Kwa mujibu wa yeye mwenyewe Harmonize bwana, hajataka kuzungumza mambo mengi, ameeleza tu kwamba bwana, hii ni gari ambayo mwenyewe ameamua kuinunua kwa ajili ya kagari fulani hivi cute, kwa ajili ya kwenda nacho gym. Umeona eh? Ehe, aweze akawa anaendesha magari makubwa kila siku. Mwenyewe ameandika kwamba "I got a cute small car to go to the gym with. Can't push big toys every day", akiwa maanisha kwamba bwana, nimenunua kigari kipya kidogodogo kwa ajili ya kwenda nacho gym, siwezi nikawa nasukuma magari makubwa kila siku. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndo lengo ambalo mwenyewe Harmonize amelieleza kwamba ndo ilikuwa sababu ya yeye kununua hiyo gari mpya BMW 8 Series Convertible ya mwaka 2023. Sasa kwa habari ambazo tumezipata za ndani kabisa, hii bwana, inasemekana kwamba Harmonize aliioda kwa ajili ya Posh. Umeona? Yaani hii gari ilikuwa ordered, Harmonize aliioda hii gari kwa ajili ya kumzawadia Posh Queen, lakini sasa Posh wameshaachana. Kwa hiyo Harmonize imebidi aseme kwamba okay, hii ni gari yangu ya kuendea gym. Lakini kwa habari ambazo tumezipata za ndani kabisa ni kwamba hii gari bwana ilikuwa imenunuliwa kwa ajili ya Posh, na Harmonize mwenyewe alishaahidi hilo swala kwamba alikuwa ametenga milioni 150 kwa ajili ya kumnunulia Posh gari siku ya birthday yake. Na kama unavyokumbuka juzi tu hapa tulikuletea habari kwamba Posh alikuwa yupo, ilikuwa ni siku ya birthday ya Posh Queen juzi tu hapa, baada ya kufanya party Posh na familia yake ameenda zake Dubai. Kwa hiyo siku hiyo ndio ilitakiwa Harmonize ampatie hii gari Posh Lakini imeshindikana kutokana na kwamba tayari wameshaachana wawili hao. Kwa hiyo Konde ameamua roll nayo na amesema kwamba hii ni gari yake sasa hivi ya kuendea gym. Hizo ndo habari ambazo tumezipata za ndani kabisa, kwa sababu Harmonize mwenyewe alishaahidi kwamba alikuwa anataka kumnunulia Poshi gari mwezi wa 10 siku ya birthday yake. Na kama unakumbuka vizuri katika interview ambayo Harmonize aliifanya baada ya kushuka katika treni za SGR, zile treni za umeme mpya, alifanyaga interview na akasema kwamba anataka kuoa, lakini pia vile vile anataka kumuoa Poshi mnamo mwezi huu wa 10, lakini ndio hivyo mambo yameenda tofauti. Lakini pia akajaga tena akafanya interview akasema kwamba yeye alikuwa ana plani ya kabla hajaenda Canada alitaka kumnunulia Poshi gari, lakini akaamua kuchukua ile hela akaenda kushuti video za mziki. Akashuti video mbili, unakumbuka, akaziachia zote kwa wakati mmoja. Akashuti video ya ujana pamoja na video nyingine tena ambazo zote aliziachia ya sherehe. Alitoa sherehe na ujana, alafu akaachia na nyimbo ya You Better Go, then akabounce kwenda Canada kwenda kufanya show. Akasema kwamba alikuwa ameplani pesa, alikuwa na kama milioni 150 kwa ajili ya kumnunulia Poshi gari, lakini amegaili atamnunulia gari Poshi next time kwenye siku ya birthday yake. Umeona? Kwa hiyo ile pesa ambayo alitaka kumnunulia gari mwezi ule ikabidi ainvest kwenye video zake za mziki, alafu yakaenda Canada kufanya kazi. Kwa hiyo ile gari sasa ndo hii hapa inavyosemekana kwamba ilitakiwa akabidhiwe Poshi Queen, lakini ndo hivyo tena, mapenzi yamekwisha. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize hii inakuwa inaingia katika collection yake ya magari ambayo anamiliki pale. Kwa sasa hivi Mnyamwezi ana gari saba nyumbani kwake. Hizo ni gari zake ambazo tunazungumzia zile gari za thamani. Ana Crown pale kadhaa ambazo unajua wale vijana ambao walikuwa Konde Gang wakiwa wakitaka kuondoka wanaambiwa waache gari wasepe. Kwa hiyo gari nyingine zimepaki pale. Kuna gari kama nne pale pembeni kwa Harmonize pamoja na Vitz new model ambayo alimnunuliaga Jabulanti. Kwa hiyo pale kuna gari nyingine ziko pale pembeni za kawaida, lakini gari zake za thamani ambazo zinakaga kivulini sasa hivi naona zimefika saba. So baada ya Harmonize kuposti hivyo bwana, wadau hapa mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu anasema bwana, deni tumelipa, lakini kuna mtu amekuja kuuliza hivyo baada ya kuona Harmonize ameposti picha video kwamba amenunua gari nyingine, anamuuliza deni la CRDB amelipa? Kwa mtu kwamba bwana, you better go. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana ameenda kuchukua gari nyingine sasa bwana, lakini sijui kama ule mkopo tulimaliza. Kwa mtu ameandika hivyo, so it is what it is. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo yalivyo. Nimekupa siri za ndani kabisa kuhusiana na issue ya purchase mpya kabisa ya Harmonize ya hii gari mpya BMW. Nadhani utakuwa umepata mwanga kidogo, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda tutakuja kukupa specification kamili za hii gari, kwa sababu sasa hivi hapa tumefanya kama speculation kutokana na muonekano ambao tumeuona tu kwa haraka haraka. Kwa hiyo endelea kuwa nasi, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.